Gharama ya shule ni nzuri sana kuliko ya kupanga. Lakini pili, mwanao una uhakika leo amelala shule, akilala mtaani inawezekana siku hiyo hajalala nyumbani, ameukuyo yuko Chanika. Mama niko leo mama, unaweza ukanipigia simu usinipate, tunasoma tuna discuss na wenzangu. Kazima simu, yuko kwa mchepuko. Mwanao anamiliki simu ya milioni 1, hata umuulize mwanangu ametoa wapi simu, umuulize asikuletee hela ya sukari. Sasa ndugu zangu, sisi Kisarawe hapa Mheshimiwa Rais amejenga shule 132 za sekondari 32. Kwa nini mwanao uhangaike, anasoma anaferi na we upo? Kwa hiyo mimi najua uchungu wa mtoto. Hakuna mzazi ambaye yuko hapa. Mimi pale kila siku wanafunzi wanakuja wana mimba, mzazi analia. Na nyie mtu akipewa mimba mnakuja kwa DC mnalia, mwanangu mimi sina uwezo, nimeonewa, sisaidiwi. Hivi ukishashika baadaye mnaitwa huko unapewa 100,000, pyu, umetembea. Ukimuuliza mzazi, mwanao anasema DC mimba haionekani imetoka, sasa mimi nifanyeje? Sasa unaniuliza hivi, muulize mwenye mimba, ulivyokuja na unavyojibu tofauti. Na nyie baadhi yenu mkishaona hela basi kabisa humwele. Sasa nyie mtakaje? Wakitangaza nafasi za jeshi, za polisi, za JKT, uhamiaji, tena mnakuja pale, mwanangu amekomea form 2 nisaidie. Form 2 unaajiriwa na nani? Matokeo yake mnalalamika, wanachukua watoto wakubwa, sisi hatusikilizi. Wakubwa wamezaa kweli, hao wamekuwa kokoto nchi nzima. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, sasa hivi Kisarawe inaenda kubadilika, na nyie Mungu amewajalia wazee, mnaenda mna umri mzuri. Lengo letu ni kutaka tuone Kisarawe sasa hivi na sisi wanafunzi wanafaulu, tuna mazingira mazuri, upepo mzuri, yaani tuna sababu ya kila sababu wanafunzi kufaulu Kisarawe. Na mimi siwezi kuongoza wilaya ambayo tunapata zero, na Mheshimiwa Rais ametupatia hii kazi kuhakikisha kwamba moja ya vipaumbele, miongoni mwa vipaumbele vyake ni elimu. Diwani anakujaga pale, jana ameshinda pale kwangu DC, shule zangu tuna zero, naona aibu.